Asante Maria Kaparasula kutokea huko Dodoma. Sasa tuelekee visiwani Unguja ambapo tunaarifiwa kuwa watu sita wakiwemo raia wa kigeni wamejeruhiwa kwa kuchomwa kisu sehemu mbalimbali za miili yao katika eneo la Mkunazini kisiwani Unguja na mtu anayedhaniwa kuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nasir Ali amesema tukio hilo limetokea jana majira ya saa 1 jioni kwenye mgahawa wa Lukman wakati wateja wakiwa wanafuturu na kupata chakula cha jioni. Rukia Mputela kutoka Unguja anasimulia zaidi kisa hiki.
Mkunazini ni mtaa wenye pilika nyingi za shughuli za kila siku, hasa utoaji wa huduma za vyakula kutoka kwenye migahawa iliyopo. Kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana migahawa haifunguliwi isipokuwa jioni muda wa kufuturu. Majira ya saa 1:20 katika mgahawa wa Lukman, wateja wakiwemo watalii wakifuturu na kupata chakula cha jioni, mtu mmoja aliyedhaniwa kutumia dawa za kulevya akawavamia na kuwachoma visu.
Wapiga visu wazungu ambao na baadhi ya wenyeji wengine walikuwa wapo viti vya nje hapa vya hoteli hii ya Lukman.
Baada ya kufika pale tumemuona yule mgeni hali yake ilikuwa si nzuri, kwa sababu alidondoka upande wa pili na alimchoma kisu kwenye sehemu ya jicho. Wengine walikuwa wamejeruhiwa kwenye kichogo.
Osman Mohamed Mbaruku ni mkurugenzi mtendaji wa mgahawa wa Lukman, anasema tukio hilo lilileta taharuki kwa wateja na kuvuruga biashara.
Kwa jana tuliathirika kwa sababu tulipanic, ilitokea mtafaruku kidogo kwa muda wa tena, baada ya pale ikawa tena hakukuwa na biashara tena, kwa sababu ilikuwa vurugu, kila mtu anataka kujua wapi kilitokea nini.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nasir Ali ametaja waliojeruhiwa mgahawani hapo kuwa ni raia wanne wa kigeni na wawili wakazi wa Unguja.
Huyu ni mtumiaji wa muda mrefu wa madawa ya kulevya, kwa hiyo wakati mwingine akili yake imesheki na kufanya hivyo. Kijana huyo na kuwachoma kisu watu watatu. Wa kwanza ni Margaret Gerald, huyu ni mwanamume wa miaka 66, raia wa Ufaransa. Jennifer Wolf, raia wa Ujerumani, na wa mwisho ni Anna Catherine, ana miaka 20, raia wa Ujerumani, akiwa anakimbia umbali wa mita kama 60. Sasa katika hatua ya pili kakuta watu wengine wawili kawachoma visu na kuondoka. Naye mbele kidogo alipokuwa anakimbia alimkuta Sajadi Hussein, huyu Mzanzibari wa hapa hapa Mkunazini, naye akamchoma kisu tena sehemu za uso. Timu yetu ya upelelezi iko mtaani kumtafuta. Majeruhi wote wamekimbizwa hospitali ya Global iliyoko hapo Mnazi Mmoja.
Kamanda Nasir ameitaka wakazi wa Unguja kuwa watulivu na kuendeleza ukarimu kwa wageni kama ilivyokuwa desturi ya Watanzania. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.